Sisi hapa kwanza kabisa ni wanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya Masista wa Maria au Sisters of Mary, na katika hapa shule yetu tunapewa kozi au kama vile mafundisho ya upishi, yani food production. Na tena katika hapa VETA yetu tunajifunza mambo mbalimbali ikiwemo katika mambo ya kuhusu upishi, utalii pamoja na ukarimu. Ila pia tunajifunza lugha mbalimbali za international kama vile French, nako pia tunasoma Kifaransa.
Hebu piga kidogo tusikie.
Haya, maybe by introduction.
Yes.
Je m'appelle Lailat, je suis étudiante, je suis tanzanienne, je préfère danser, prier et manger. That is it. Bonjour, ça va? Yes. Kwa hiyo kwa leo hapa, kwa hivyo vitatu tulivyoviandaa kama vile sample, ingawaje tunajua kutengeneza vitu vingi kama vile keki, kudecorate na vingine vyote, ila kwa leo kutokana na muda tumeandaa tu vitu vichache kama vile sample kwa mgeni rasmi na wageni wetu wengine. Kwa hiyo mgeni rasmi unaweza ukakaribia ukaonja au kutesti vile ambavyo tumekuandalia.
Sisi tunahoja kwa niaba yenu, si ndio? Ndio. Kwanza niwapongeze sana. Kwanza kabisa hii tunaita ni food production, si ndio? Mimi niwapongeze sana. Mimi nimemaliza na rafiki zangu chuo kikuu hawajui kupika. Nawaambia kabisa, kuna watu wanamaliza chuo kikuu hawajui kupika, na wengine wameolewa, akijua mume wake anakuja jioni anaumwa, baby can you take away for me I'm sick, kumbe hajui. Wengine mume wake akiwa kazini anamuita jirani amsaidie kupika, si hapo yanatokea? Lakini mimi nataka niwaambie, hii mnayoifanya hapa mtaona faida yake baadaye. Kila kitu kipatie umuhimu wake. Kama ni muda wa kufanya kazi, fanya kazi. Kama ni muda wa kusoma, soma. Kama ni muda wa kupika, pika kweli, jifunze. Kama ni muda wa kula, kula. Kama muda wa kucheza, cheza. Kama ni muda wa kusali, sali. Unaelewa? Yaani ishi kwa ratiba. Niwapongeze sana, mko smart akilini, mavazi mpaka mazingira yenu. Mungu awabariki sana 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 sana. Na mimi nataka niwaambie kwa wale ambao mtatoka hapa mtataka kwenda kufanya kazi za hoteli, wenye njooni pale, mimi na mimi nenye wetu kitawasaidia mkafanya kazini. Naomba niwahakikishie serikali ya inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haya ndo anayoyataka, kuona watoto wanapewa ujuzi. Lakini wewe unaanza form 1 mpaka form 6 unajifunza mambo ya mapishi, ni sehemu ya masomo. Kwa hiyo nyewe, alikuwa anasema pale mwalimu mmeshajiunga VETA. Kwa hiyo nyewe mkitoka hapa unakuwa na vyeti viwili, unapata cheti chako cha form 4, lakini pili kwenye mtihani wa VETA unaenda unafanya. Ukienda kufanya VETA hapo unapiga A, hakuna anayekushinda. Kwenye practical wewe unawafunika vibaya mno.